Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi. Na katika afya ya uzazi leo nakuja kujibu swali hili hapa la kwamba kuna faida gani za kushiriki tendo la ndoa kiafya. Ukiacha zile faida za kimatamanio ya mwili, kwa maana umepata hisia, umeenda kufanya, umepata mihemko, aski, umeenda kufanya, hizi ni faida za kimwili. Lakini je, kiafya kuna faida gani sasa unapokuwa unashiriki tendo hili? Na ndio mada yangu ya leo, tunaangalia kuangalia faida za kufanya mapenzi au kushiriki tendo la ndoa. Hizi faida utazipata kwa wewe ambaye unashiriki tendo hili kihalali, kwa maana upo katika ndoa, unashiriki tendo hili na mkeo. Lakini wewe ambaye unashiriki uzinifu, hizi faida hauwezi ukazipata hata siku moja. Alafu mwisho wa siku, mwisho wa video hii nitakuja kukueleza kwa nini hizi faida hauwezi ukazipata kwa wewe ambaye ni unafanya uzinifu. Faida ya kwanza ya kushiriki tendo la ndoa, kwanza kiafya, una boost kinga za mwili. Yaani kinga za mwili wako huwa zinaimarika unapokuwa unashiriki tendo hili. Kwa nini? Kwa sababu wataalamu wa kisaikolojia wanasema tendo la ndoa linasaidia kuondoa stress au msongo wa mawazo. Na stress zinapoondoka, maana yake ni kwamba kinga za mwili huwa zinaimarika. Na ndio maana mtu mwenye stress sana, ukiangalia kinga zake za mwili huwa zinashuka isivyo kawaida. Kwa hiyo unaposhiriki tendo hili basi unapata faida ya kuboost kinga zako za mwili, na kinga zako za mwili zinapokuwa imara, maana yake ni kwamba unajiweka katika nafasi nzuri ya kutopata vimagonjwa ambavyo vinaepukika. Yaani hivi vigonjwa vidogo vidogo hivi kwako inakuwa historia kama tu utakuwa unashiriki tendo hili katika ndoa yako wewe na mwenzi wako. Hili ni jambo la kwanza kabisa, faida ya kwanza. Lakini faida ya pili, kuondoa stress au msongo wa mawazo. Unaposhiriki tendo la ndoa, unapomaliza mwili unaona upo relaxed, yani umerelax sana. Na unapo relax basi hata stress pia zinakuwa hazipo kwa wakati huo. Na hii ni faida. Ni faida kama jinsi ambavyo tumeiona hapo. Stress ukiwa haupo nazo zitakusaidia sana katika mambo mengi ya mwili. Kwenye uzazi kule, hata mimba utapata haraka kama hauna stress, kwa sababu homoni zitatulia sehemu yake, ute wa uzazi utakuwepo na mimba itapatikana vizuri. Lakini usipokuwa na stress, hata kinga zako za mwili zinakuwa sawa na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo faida ya pili ni hiyo, kukuepusha na stress kwa maana ya msongo wa mawazo. Lakini faida ya tatu, kushiriki tendo la ndoa na mke wako ni tiba nzuri ya kuepukana na maumivu ya kichwa. Wewe ambaye unashiriki tendo hili na mke wako, maumivu ya kichwa huwa yanakuwa ni historia kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu tendo hili linafanya relaxation of brain muscles. Zile misuli na mishipa ya ubongo huwa ina relax sana unaposhiriki tendo hili, na kwa kurelax huko basi misuli hii inapata afya vizuri na hivyo kukuepusha kuumwa kichwa mara kwa mara. Ndio maana kuna mabinti anakuambia mimi kila siku kichwa kinanisumbua. Ukimuuliza ameshiriki tendo la ndoa lini? Na miaka miwili mitatu sasa. Kwa hiyo kama ni mtaalamu unajua kabisa ya shida iko sehemu fulani. Kwa hiyo lina faida, lakini faida hizi nimesema utazipata kama unashiriki tendo hili katika ndoa, kwa maana ya wewe na mke wako au mme wako. Ni faida ya tatu, maumivu ya kichwa. Lakini faida ya nne ya kushiriki tendo la ndoa ni aina ya zoezi ambalo linakusaidia kukuepusha na magonjwa ya moyo, hasa heart attack.
Shambulizi la moyo. Kuna wengi wamepoteza maisha kutokana na changamoto hii. Yaani shambulizi la moyo inatokea kwamba ghafla tu moyo wako umesimama, haufanyi kazi tena. Kwa nini umesimama? Ziko sababu mbalimbali pale. Yawezekana hewa imeshindwa kwenda kule, kwa maana hewa ya oxygen, lakini yawezekana pia mirija imeblock automatically, kwa hiyo damu haingii wala kutoka, moyo unasimama hapo hapo na wewe una faint, kwa maana unazimia, na kama hakutatokea msaada wa haraka unapoteza maisha, kwa sababu ni kitendo cha haraka. Moyo ukipata shambulizi la moyo haraka, unatakiwa upate mtu wa kuboost haraka moyo wako au ukandamize, ili mradi urudi katika hali yake ya kawaida, maisha yaendelee. Nje ya hapo unapoteza maisha. Sasa unaposhiriki tendo hili ni aina ya zoezi ambalo linaboresha cardiovascular system yako, mfumo wako mzima wa homoni huo unakuwa, I mean mfumo wako mzima wa moyo unakuwa uko vizuri, na utakusaidia kukuepusha magonjwa ya moyo yakiwemo hayo ya shambulizi la moyo. Ni faida kubwa sana hii. Ni faida kubwa ambayo wanaipata wanandoa. Sasa na wewe kwa nini usiingie katika ndoa? Kama upo katika umri ambao unakuruhusu kuingia katika ndoa, ingia ukashiriki tendo hili uzipate faida hizi ambazo nimekueleza hapo. Lakini faida nyingine ya kushiriki tendo la ndoa ni kupata usingizi mwororo. Kupata usingizi mzuri. Na hii utaipata mara baada ya kushiriki tendo la ndoa. Unapomaliza kushiriki tendo la ndoa, kwa kuwa kuna relaxation of brain muscles, ubongo umetulia vizuri, mwili nao umefanya zoezi vizuri, basi baada ya kufanya zoezi lile unapata usingizi mzuri kweli. Tena unakuja haraka sana. Wewe ambao unasema da, mimi mbona sipati usingizi haraka, wewe oa tu ndugu yangu. Ukishaoa ukishiriki tendo la ndoa, basi unapata usingizi mzuri sana. Yaani unalala hadi unajishangaa kwamba hivi nimelalaje hivi? Na ndio pale nimekuwa nikiulizwa kwamba hivi inatokeaje kwamba kwa nini ukimaliza tendo la ndoa tu unapata usingizi mzuri? Unalala hapo hapo. Unalala kwa sababu kuna relaxation of brain muscles. Ubongo wako umerelax, mwili umerelax, lakini pia umefanya mazoezi ya kutosha. Na ndio maana kadri unavyoshiriki tendo lile, kwa wewe mwanamke utaona mapigo ya moyo yanaenda mbio, unapata mihemko, hisia, kuna nguvu fulani unaitoa kama utabahatika kufika kileleni, maana sio wote wanabahatika. Lakini ukifika utaona hali hiyo. Lakini mwisho wa siku hii relaxation ya mwili inafanya upate usingizi mwololo sana kwa wewe mama na baba pia. Kwa hizi ni faida ambazo unazipata kwa kushiriki tendo hili. Lakini kwa nini nimesema unazipata endapo utazishiriki tendo hili mara baada ya kuoa? Kwa sababu kwa wewe ambaye unafanya uzinifu, kwa kawaida tendo hili huwa linatawaliwa na shetani, na kama linatawaliwa na shetani basi huwa linafanyika kishetani shetani hivyo hivyo. Mara mfanye kwa mihemko, mara mfanye kwa kama vile mnagombana, mara mfanye hivi. Kwa hiyo hizi faida zote in short huwezi ukazipata kama utashiriki katika namna ya uzinifu, kwa sababu hamna utulivu. Utulivu unapatikana katika tendo la ndoa, na kama mpo wewe na mkeo, kwa maana ya kufunga ndoa, na mpo katika ndoa ambayo inatambulika na Mwenyezi Mungu. Kwa kusema hayo, asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe katika chaneli hii, lakini niwatakie siku njema.